Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Baada ya maombi zaidi ya 100 ya walimu wa timu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Stars, hatimaye leo serikali imemtambulisha rasmi Adel Amrouche mwenye umri wa miaka 59, raia wa Ubelgiji mwenye asili ya Algeria, ambaye amekuwa na mafanikio ya mpira wa Afrika hasa nchi za Afrika Mashariki ikiwemo timu ya taifa ya Kenya na Burundi. Akizungumza baada ya kutambulishwa kwa kocha huyo, katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amesema kocha huyo ameingia mkataba wa miaka 3 na miongoni mwa makocha waliozalisha idadi kubwa ya wachezaji vijana na ameacha alama kote alikopita.
Kulikuwa kuna orodha karibia makocha zaidi ya 100 mpaka tumempata Mr. Adel, na ilifanyika kazi kubwa kwa kweli, kwa sababu tumeangalia vitu vingi. Tumeangalia kwanza kwa maana ya uwezo wake kama mwalimu, lakini vile vile tumeangalia namna ambavyo ana experience ya muda mrefu kwenye kufundisha mpira wa miguu. Ni miongoni mwa makocha ambao wamezalisha namba kubwa ya wachezaji vijana na ameacha alama kwenye kila nchi ambayo amekwenda. Ukienda leo Burundi, kwa sababu wakati tunafanya mchakato tulikuwa tunazungumza na wenzetu kocha ambako amepita ili kuweza kumfahamu vizuri coach. Kwa hiyo ukienda Burundi leo hii utakuta ni kwamba ni moja ya makocha ambao walifanikisha vijana wengi wanaotoka Burundi kucheza soka ya kimataifa. Lakini ukienda Kenya, watu kama kina Olunga ambaye ni star mkubwa sasa hivi kule Qatar, ni zao la kocha huyu. Alimchezesha Olunga, alimchukua timu ya taifa ya Kenya akiwa na miaka 16 akiwa kijana mdogo. Kwa unaona ni kocha ambaye mbali na kufundisha lakini amekuwa anasaidia vijana kukua. Kwa hiyo tunaamini uwepo wake hapa mbali na kuipa mafanikio timu ya taifa, atasaidia kufanya development ya wachezaji wetu vijana, ambalo ni jambo kubwa kwa maana ya kuzalisha wachezaji wengi ambao watatumika kwa muda mrefu. Lakini ana faida kubwa kwamba mbali ya kuwa kocha, unaweza kuona huyu ni mkufunzi mkubwa ambaye amekuwa anafundisha makocha wengi. Tuna makocha wengi wakubwa tu ambao wako hapa Tanzania wamefundishwa na mwalimu huyu. Kwa hiyo unaweza kuona ni mwalimu ambaye tumepata bahati kwamba sio tu kocha ambaye atafundisha kwa maana ya timu yetu ya taifa, lakini vile vile tutamtumia kama mkufunzi kwa ajili ya kozi zetu mbalimbali ili kuweza kusaidia makocha wetu vijana wanaochipukia. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Lakini vile vile unaweza kuona kwamba anakuja yeye, moja majadiliano yetu makubwa, haji yeye kama yeye tu kwamba Adel ndo anakuja kufundisha, anakuja na wasaidizi wengine ambao kwa namna moja au nyingine watasaidia vijana wetu, kwamba anakuja na fizio. Kwa maana yake tunatumaini wataalamu wetu kwenye eneo hilo watanufaika na fizio ambaye atakuwa amekuja naye. Lakini vile vile anakuja na mtu wa fitness. Kwa hiyo tunaamini wataalamu wetu watanufaika kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni kocha ambaye anakuja na timu ambayo imemzunguka, na ndio mpira wa kisasa kwamba wakati mnasaini mkataba na kocha, nyuma yake anakuja na watu wengine ambao wanamsaidia. Kwa hiyo atakuwa na wataalamu chini ya 4 ambao watakuwa ni sehemu ya benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa, unaweza ukaona kwamba tumelifanya na tumelifikia kwa msaada mkubwa wa serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Ya mkataba na mwalimu ni wa miaka 3, lakini kama tulivyosema, moja ya policy za TFF kwamba timu yoyote ya taifa tukiajili mgeni lazima asaidiwe na Mtanzania. Kwa hiyo unaweza kumuona hapa kocha Morocco ambaye alikuwepo pale wakati wa anatambulishwa mwalimu. Kwa hiyo yeye ndio atakuwa msaidizi wake mkuu, na mwalimu ataunganika na hao wengine ambao anakuja nao kama sehemu ya technical bench ya kwake. Lakini tunaamini itamsaidia na mwalimu Morocco na yeye kujifunza. Lakini kwa kuwepo kwa Morocco itamsaidia mwalimu pamoja na uzoefu wake na kujua mpira wa Afrika na Tanzania, lakini anakutana na mzalendo ambaye ameucheza, ameuishi mpira wa Tanzania. Kwa hiyo atapata msaada mkubwa kutoka kwa mwalimu Morocco kwenye kazi yake. Na bahati nzuri sasa wao na mwalimu Morocco wamekuwa wanajuana muda mrefu, wamekutana kwenye mashindano mbalimbali ya CECAFA, wote wakiwa makocha. Kwa hiyo ni watu ambao hata wakati tunapendekeza majina kwa mwalimu, aliona kwamba mwalimu Morocco ni kati ya watu ambao watamsaidia kwa maana ya makocha wazalendo.